Habari nzito.
Mimi nikiri tu kwamba kweli nimejikoroga mke wangu. Hili tatizo sio dogo. Nilikuwa naambiwa na malaika wangu huku moyoni kwamba hili baya, mwingine anasema hili zuri, hili baya, mwingine anasema hili zuri, nikajikuta nimeenda katika hilo zuri, kumbe kweli ni baya. Kwa hiyo mke wangu, mimi nakuomba unisamehe.
Si ulikuwa unakataa wewe? Nini sasa unaomba msamaha?
Shetani tu alinipitia. Na kama unavyojua shetani akija anakuja na mziki mzuri, akiondoka na kuachia mziki mbaya vipi? Mziki hausikiliziki, mziki haueleweki. Rumba sio rumba, sijui maloki sio maloki, madrums yanachanganyika na magitaa humo. Ndio vitu vinavyotokea sasa hivi katika moyo wangu. Ila shetani jamani nyinyi.
Haikuwa shetani Martin, ila ulizamilia kuyafanya uliyoyafanya, kwa sababu wewe unajua kabisa mke wa Mayele yupo kwenye matatizo, ila matatizo yake wewe ndio ukaona fursa ya kufanya ulichokifanya, alafu bado unanikandamiza mimi ili niangamie. Wewe hufai kabisa.
Yaani wewe kutembea na mke wa Mayele mume wangu? Wewe
Mimi mwenyewe nashindwa hata kuelewa imekuwaje mpaka natembea na mke wa Mayele. Sijui nilifumbwa macho. Mimi naomba unipe adhabu yoyote ambayo unaona inastahili kwangu, kwa sababu mimi nahitaji bado kuwa na wewe. Na kama ukinisamehe kwa hili, hutoona nikikosea tena katika haya maisha. Itakuwa milele na milele. For sure I'm telling.
Wewe adhabu gani nitakupa kwa hii aibu ulionipa?
Nikupe pole bwana mweupe. Umeingia kwenye matatizo yasiyokuhusu. Alafu mimi nilikuwa nakutegemea sana. Wewe ndo mtu wangu wa karibu, unanishauri vitu vingi tu. Na hata katika hili ndo nilitegemea wewe ndo msaada wangu wa kwanza. Lakini umenikosea. Kibaya zaidi sasa. Na sio mimi tu ulionikosea. Mkeo umemkosea na hata Mayele pia umemkosea.
Mjusi, washa simu tumpigie Mayele hapa.
Mayele wa nini sasa mnampigia?
Mke wangu, kwa jinsi ninavyojisikia kwenye moyo wangu, sihitaji kuongopewa katika hili. Nataka uniambie ukweli, usinifiche kwa chochote. Hivi ni kweli wewe umetembea na Martin?
Mungu, ni kweli Mungu. Lakini mimi haikuwa ni dhamira yangu, haki ya Mungu na hapo kwa jina la Mungu. Mimi sikufanya kwa makusudi. Nilifanya hivyo nikiwa sijitambui mume wangu, haikuwa ni dhamira yangu. Shemeji Martin mimi aliniwekea madawa. Na ndio maana yakatokea mambo hayo yote mume wangu, lakini mimi siwezi kufanyia kitu kibaya.
Kwa hiyo unataka kuniambia yale aliyozungumza yule kijana yana ukweli ndani yake? Wewe umepelekwa geto na Martin, si ndivyo?
Sasa ningefanyaje mimi mume wangu jamani? Mimi ningefanya nini? Aliyekuwa wewe mwenyewe ndo umesababisha haya. Mume wangu wewe ulinifukuza ukanitelekeza, mimi ningeenda wapi? Nikakimbilia kwa mjusi, mjusi naye pia akanifukuza. Nilikutana na shemeji Martin nikadhani kwamba yeye ndo msaada kwenye maisha yangu.
Na yeye alikuwa na dhamira yake mume wangu, lakini mimi sikufanya yote kwa kukusudia.
Maskini mke wangu.
Una mnato na mgando.
Martin.
Bwana Mayele, vipi ndugu yangu?
Safi kaka. Yaani ni afadhali nilivyokuona.
Kuna lolote ambalo unalijua?
Hayazungumziki.
Unanitisha.
Ndugu yangu, nimefanyia kazi lile swala lako.
Ndio.
Nimempigia simu Mjusi, nikaja nikazungumza naye.
Okay.
Lakini bwana yule mtoto kumbe chizi eh. Hana akili yule bwana.
Imekuwaje tena?
Ananidindishia kifua mimi.
Kakudindishia kifua wewe?
Analetea uchizi. Hata niongee ndugu yangu.
Amekudindishia kifua kama bolo yanki au kama mashalavu?
Baba hayazungumziki. Mimi nikaenda mpaka nyumbani kwake. Cha ajabu nafika baba, mke wangu simuoni. Yaani hayazungumziki baba. Mimi nimemuita kiume tu yasuluhisha ya mambo ili yaishe. Lakini ananivimbia mimi Sasa cha ajabu bwana, nikaenda mpaka nyumbani kwake.
kama kitumbua.
Nafika nyumbani kwake mke wangu simkuti. Sasa najiuliza huyu mwanamke kaenda wapi baba, mpaka navurugwa. Sijui nafanyaje katika hili.
Mayele, wewe ni mtu mzima na una akili zako. Kama nimekupa ushauri, jaribu kwanza kuthink wewe mwenyewe in your head, then chukua hatua. Usifanye vitu kwa hisia, tumia akili. Hili swala limetokea leo. Leo leo unaanza kumtafuta bwana Mjusi, naye tayari yupo katika vibration kali ya hasira. Mke wako vile vile leo kwenda kumtafuta mtakuja kugombana. Labda wewe wakati unaenda kumfuata Mjusi, mke wako ameenda nyumbani, nimepishana, au kaondoka kaenda nyumbani kwao.
Kwa nyumbani kwao uongo. Yaani lolote ambalo linatokea kwenye familia yao lazima baba yake au mama yake waniambie. Kwa hilo mimi nakataa, hajaenda kwao yule.
Sasa hapo Mayele, ungesubiri siku ipite. Angalau mpaka kesho, kama hajarudi ndio unaanza hizi action zako. Alafu vitu vingine sio unamwambia kila mtu kwamba mke wako hayupo nyumbani au mmegombana. Watu wengine wakijua fezea. Kwa sababu si unaona connection jinsi ilivyo, ni wewe na Mjusi na mkeo na mke wake Mjusi. Very nearing. Unatakiwa mtu wako. Nikijua mimi mtu mwingine sio. Sasa kama unapiga makelele bwana anasikia.
Mimi siwezi nikamwambia mtu yoyote hili swala. Kwa sababu kwanza wewe peke yako ndio umenishauri kuhusu mimi na mke wangu. Naanzaje kumwambia mtu? Sio matangazo ya vifo haya. Yaani katika hiki kisanga ni mimi na wewe.
Baba, kondomu zako hizo.
We, koma wewe, mimi nimeagiza kondomu wapi? Nimekwambia majani ya chai ya mkanda. Unaletaje vitu vya ajabu ajabu hivyo? Nataka nionekane vipi mimi? Majani ya chai ya mkanda au kwa sababu vinafanana huo mkanda.
Sasa imekuwaje tena blaza? Basi nisamee mimi ndugu yangu.
Bwana akili mpumbavu wewe.
Mimi sasa nilichokuwa nakiona hapa, acha nilifanyie kazi swala lako. Niende mpaka nyumbani nikajaribu kumwangalia mke wangu. Nikimkosa nitakujulisha ndugu yangu. Maana yake hapa akili tayari ishachoka. Sielewi.
Wewe nijulishe wakati wowote. Mpaka sasa hivi unavyoliona ile picha linavyoenda, mimi niko upande wako. Yeah.
Basi sawa, ila ongea na Mjusi bwana.
Usijali ndugu yangu.
Mwambie ajichunge.
Usijali baba, nitamwambia ajichunge, achume fimbo yeye anajipiga piga nyuma hivi kama punda au farasi, ng'ombe ama mbuzi. Ndio staili ya kujichunga hiyo.
Habari nzito ya usaliti wa mapenzi.
Halo Mjusi.
Sawa. Umeamua umemwita Mayele. Sio mbaya kwa upande wangu. Yote katika kurekebisha. Lakini kabla hatujaanza kitu chochote, naomba Mayele kwanza asachiwe.
Nisachiwe? Nisachiwe kwa lipi? Mbona siwaelewi? Kwa nini mnisachi?
Unakujua tabia yako wewe na tabia za wale jamaa wa Shaolin Soccer.
Una mtindo unafichaga vifaa vyako sehemu zinazofichika hizo unazijua mwenyewe. Unaweza tukakaa ukashangaa imedondoka spana pabu. Hii kesi sio ndogo, nzito.
Mjusi, elezea ukweli wote unaoendelea.
Mayele ndugu yangu, mimi nadhani hapa katikati yalitokea mambo mengi sana ambayo yalileta mtafaruku kati yangu mimi na wewe, lakini tulikaa tukayazungumza na tukaombana msamaha, yote yakaisha. Lakini hili jambo halijaisha vizuri, katikati limeingia bonge la exclusive, ambalo exclusive hilo bwana Martin ndo analijua vizuri mwanzo mwisho. Kwa hiyo muulize akuelezee.
Jamani, hebu naombeni msinizunguke zunguke. Nataka kujua ukweli. Huyu ametembea na mke wangu ama hajatembea naye?
Ni kweli ametembea naye yule rafiki yako. Usichokijua na madawa ya kulevya amemwekea.
Wewe
Martin, ni kweli?
Ni kweli nimetembea naye, lakini mara moja tu, kwa bahati mbaya rafiki yangu. Mayele. Mayele. Mayele.
Habari nzito ya usaliti wa mapenzi.
Unaona? Unaona na ushahidi kabisa umeua, unaona? Sasa kuanzia leo mimi sio mke wako. Naondoka, huu msala wako.
Hey man. Hey man.
Mayele umekufa. Kama kafa Mayele afadhali, kesi na kuhamna.
Habari nzito ya usaliti wa mapenzi. Habari nzito ya usaliti wa mapenzi. Habari nzito ya habari nzito ya habari nzito ya usaliti wa mapenzi. Habari.
Nesi, kakangu anaendeleaje?
Kwa vile niko hapa nyumbani kwenu na nampatia huduma, basi atapata nafuu. Kikubwa cha kuzingatia, hakikisheni halalii ubavu mmoja kwa muda mrefu.
Asante sana kwa huduma na maelekezo ya dawa umeleta.
Nimeandika pale za kunywa. Alafu yale mafuta utakuwa unamchua vidole vya miguuni na ule mkono usiofanya kazi.
Basi sawa, nimekuelewa.
Sawa, mimi naenda, ila mwambie wifi yako apunguze kulialia muda wote.
Yaani ni mtihani, yeye ndio ikasababisha yote haya.
Ah, kawaida bana. Utanipigia kwa lolote.
Haya nesi. Wifi, ungekula basi kidogo na upate nguvu.
Usijali wifi yangu, mi nitakula hata baadaye. Kwa sasa sina njaa na hata sijisikii lolote lile.
Wifi, Toka jana hujala ujue unategemea nini sasa?
Na naomba basi tuelewane. Nitakula baadaye, sawa?
Haya.
Habari nzito ya usaliti wa mapenzi. Habari nzito ya usaliti.
Cha usiku, wewe ni shemeji yangu ambaye mimi nakuamini sana. Kama unavyoelewa mimi na shemeji yako tushagombana, tumeshaachana. Lakini katika staili ambayo yeye ameachana na mimi, mimi sijamwacha yeye. Kiukweli kumwacha mke wangu ni ngumu sana kwa sababu nimemzoea, nimetoka naye mbali, tumepitia vitu vingi, viugomvi vidogo vidogo tulikuwa tunavimaliza humu mwenyewe ndani, lakini hili limekuwa kubwa. Kiukweli mimi moyo wangu hauko tayari kumwacha aende.
Ukiacha kubali kuachika shemu wangu. Mtu kashasema hataki kuona wala kukusikia. Wewe unachokitaka nini shemu? Eh?
Najua kama hataki kwa sababu nishangaika sana mimi mwenyewe binafsi, na majibu yamekuwa hayo hayo kwamba sikutaki, nataka talaka yangu. Mimi talaka siko tayari kutoa. Nampenda mke wangu. Wewe ndo mtu ambaye nakuamini utanisaidia mke wangu arudi nyumbani.
Shemeji, tena nisikize kwa makini, tena nisikize nikwambie. Mtu kama hakutaki unamlazimisha wa nini? Eh? Maisha haya eh? Una kwako wewe, unajivisha, unakula, unamwaza yeye wa nini? Eh? Yaani kosa moja likuondosha nyumbani, yaani kuondoa kabisa nyumbani. Ah, hebu waza shemu. Waza basi. Ifikirie fikirie kidogo nini.
Habari nzito ya usaliti wa mapenzi.
Mume wangu, haya maumivu yote unayopitia ni kwa sababu unanipenda. Hata mimi nakupenda sana mume wangu. Najua mimi ndo sababu ya haya yote. Mimi ndo nilikupitisha kwenye maumivu. Mimi najihisi ni mkosefu pia kwenye maisha yangu. Naomba nisamehe mume wangu. Sitamani kuendelea kukuona kwenye hali hiyo. Inaniuma. Pamoja na hayo yote, mimi ndo napaswa nikuombe wewe msamaha mume wangu. Sikudhamiria mimi kutembea na Martin, na wala sikutaka wewe ujue mume wangu. Mimi sikutaka wewe ujue kitu chochote, ni walimwengu tu. Mimi natamani kuishi na wewe milele mume wangu. Mimi sitamani kukosea wewe. Nisamehe. Nisamehe mume wangu.
Mke wangu mimi ana msimamo sana. Hata kusema kwamba alete vitu vya ajabu sidhani. Ndio tunaweza tukagombana, lakini hasira zake hawezi akatoka akaenda kuwa na mwanaume mwingine, au kama kuna kuwa na mwanaume mwingine ambaye kipindi mimi sipo hapa alafu mwanaume anakuja. Hapana, ile iko tofauti sana, na ndio maana nampenda na namkubali. Nilipata mwanamke ambaye yuko sahihi.
Hey. Aha.
Wanawake wa sasa hivi, kuna mwanamke ambaye umemuona hajatoka na shemeji yake? Mwanamke hawezi kumwekea zamana shemu. Sijui unanisikia vizuri. Mwanamke sio mtu wa kumwekea zamana. Siku hizi wanawake popote wanapita, haangalii shemu, haangalii nani, yaani huyu mtu. Sasa nakushangaa wewe mwenzangu.
Hii naona mwamba ngoma huvutia kwake, na kidondo kiwa panzi watakichimba, mwisho wa siku unakuja kupata maumivu. Shemeji yangu, wewe tumia ujanja wako, lakini sio kutumia hiyo hatua unataka kufanya wewe kwamba umvue samaki ambaye tayari ashavuliwa. Huo ni uongo. Heshima, fuata mkondo wake. Baadaye.
Yaani hili jinga hili sijui limetokea shamba. Sasa sichokelea nini hapo eh? Ha? Jamani. Yaani hapa mpaka aishi bado haijaisha.
Unajua mimi nalipa gharama za Mayele kwa sababu kwangu amekuwa ni zaidi ya rafiki tu, ni kama ndugu. Lakini kitu kingine, chanzo cha matatizo yake ni mimi, na ndio maana katika hili nasimama first kabisa ili kila kitu kikae sawa.
Oh, mimi najua kila kitu unachofanya na unafanya hayo yote sababu unataka kurudisha utu na urafiki wenu.
Wewe nani kwani? Naona unakabia juu kuhusu hili swala. Sikuelewi, unanichanganya.
Mi huwa naongea nao sana pale na huwa ndo tunasikilizana. Yule bibie kazi yake ni kulia tu muda wote.
Hapo sasa nimekuelewa. Unajua nisimage, haya matatizo yalikuwa ni makubwa sana. Ikafika stage mimi nikaona bora niuze kibanda changu ili nikapange, nikae mbali tu na hili swala na nisahau kabisa. Lakini kingine, wewe endelea kuwa karibu na huyo na pia hakikisheni mgonjwa anakaa sawa, na mimi nitasimama namba moja katika hili mpaka pale atakapokaa sawa ndugu yangu. Mimi nitaendelea kufanya mambo yangu mengine.
Sawa bosi wangu, na pia poleni kwa yote aliyowapata hapo mwanzo, na nikuhakikishie tu mgonjwa wako yupo mikono salama.
Mimi niseme asante, lakini pia nikushukuru sana kwa huduma zako. Na kingine, mimi nilikuwa naomba unipe control number ili nipate kulipia pesa.
Hii nipe tu mwenyewe, sababu nakuja nyumbani baada ya muda wa kazi. Nitakupa risiti, maana mashine ninayo hapa.
Unajua nimekwambia hivyo kwa sababu sijatembea na keshi hapa, na ndio maana. Kwa hiyo ni vyema tu ukanipa control number ili nikalipia, kwa sababu sina keshi.
Oh, sawa bosi wangu, basi nitakutumia control number kwa message.
Basi mimi nitashukuru sana nesi.
Habari nzito ya usaliti wa mapenzi. Habari nzito ya usaliti wa mapenzi. Habari nzito ya, habari nzito ya, habari nzito ya usaliti wa mapenzi. Habari nzito ya, habari nzito ya, habari nzito ya usaliti wa mapenzi. Habari nzito ya, habari nzito ya, habari nzito ya usaliti wa mapenzi, wa mapenzi.
Ya saliti wa mapenzi.